Ehe, naona shoga yangu sasa hivi shangu dodo. Ndoa imekupenda.
Eh, si haba shoga yangu.
Mambo mazuri.
Kwenye penzi zito.
Hongera.
Asante, vipi hapa?
Safi.
Si haba shoga yangu. Namshukuru Mungu, mume naye na natamba naye.
Wacha we.
Namfanya ninachotaka. Ndio maana Sasa je?
Mahaba moto moto.
Nimetoka huko na kuja mpaka hapa nimekuletea umbea.
Umbea gani wewe mwenzangu? Nayataka, hebu nipe.
Namfanya ninachotaka. Ananipikia, ananifulia, anaosha vyombo, kila kitu, anatandika kitanda.
Shoga yangu, mwanaume anafanya yote hayo, uko wapi?
Sasa ananisaidia, nipo zangu mtandaoni.
Utaachwa shoga yangu.
Kwa lipi?
Wanaume wa siku hizi hao.
Kwa lipi?
Shauri yako. Yaani mwanaume afue, apike. Wewe unafanya kazi gani?
Ndio hivyo shoga yangu, huko nilikotoka huko sasa hivi anapika.
Bwege anapika, anafua, anatandika kitanda yo mume bwege. Anapika mume bwege, anafua mume bwege, anatandika kitanda mume bwege, nadeki anapigishwa mume bwege.
Nilikuwa na mpenzi wangu nani asiyemjua, toto kaumbika, kasema malaika, eti mwenzenu nafua nguo, siku hizi naosha vyombo. Mr. Abili, mzee wa vitu fulani vile kuchikuchi.
Wewe unazo hizo?
Una hatari.
Amka.
Alafu hivi kwani ni kufagia ilikuwa zamu yangu au nimejishobokesha tu?
Ndio kawaida mtu ambaye hajielewi anakuwa kama hivi.
Mimi najua. Sasa mimi ndio sijielewi, lakini mimi sifui nguo wala sikuni nazi.
Achana na hayo.
Ehe.
Najua kama mimi yako mimi simuelewi. Mama jua yule sasa anazidi kuta mapembe sasa.
Mimi kuja kupa umbea tu, niliyempata msimwache.
Shoga yangu hapo utaachwa.
Aachike mtu.
Kwa hiyo unaofanya?
Anavyonipenda. Nakwambia aachike mtu.
Au umeshamfanyia ya kwenu?
Hata mambo ya dai ikiwezekana nitamuwekea, lakini sio leo. Mpaka upendo nikiona ushaanza kupungua.
Haya, shauri yako mwenyewe. Kiacho utajua mwenyewe.
Mimi naenda zangu.
Haya. Karibu tena.
Asante.
Utajua wenyewe. Mimi hata hayanihusu, mkiachana mimi hainihusu, mtajua na wenyewe. Watu wanalia ndoa, siposha kupata ndoa wanazichezea. Kazi ipo.
Sister vipi?
Poa.
Mbona sema peke yako hapo umekaa?
Karibu kae.
Maisha kaa. Haya, vipi naona unazungumza peke yako?
Mwenzangu. Watu wanalia ndoa na kisha zipata wanazichezea.
Umeona? Yaani mimi nikitoka hivi mara kama tisini mbuzi ni kuninazo rafiki yangu. Mimi mwanamume kuninazo kweli? Sio sasa sio. Yaani mimi nakuhadisia ndio msaada hapo ndo anacheka kama mwanamke hapa.
Basi basi haya basi basi basi. Ila lakini shehe wangu hayo mambo yanachekesha. Ushanifahamu?
Unajua bwana, chizi ikasema kwamba anachekesha.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi chizi inaonekana chizi lakini sifui nguo. Ila sikiza nikukushauri. Ule kijitu chenyewe kile kadogo kadogo kinakuendesha. Eh?
Ona mwanangu, wewe.
Nimeona ila sasa mimi nataka nikupe ushauri. Sikiliza. Wewe yule kikwambia fua nguo nisifue.
Wewe mziki wake huwezi, wewe hujui.
Basi wewe utakuwa unamuogopa.
Kivipi dadangu tena?
Na shoga yangu kaja hapa na malalamiko ya mume wake, sijui mwanamume anafua, anafausha vyombo, mume anapika, yuko busy na simu.
Sema nye dada nye bwana nye nake mna mambo mengi sasa. Sababu haiwezekani mume anapika mtoto wa kike amekaa na choko na simu.
Lakini huwezi kujua. Mpaka mume wake anaosha vyombo mume hamwambii. Huwezi kujua anaishi vipi humo ndani mwenyewe.
Kwa hiyo dadangu nataka kuniambia maana mume huyu anafua ndani.
Ndio.
Anafagia, anakosha vyombo, anakuna nazi.
Kila kitu.
Alafu mtoto wa kike kakaa na choko na simu.
Ya simu.
Kwa ndo ndoa dadangu.
Ehe, ndio hivyo anavyofanya.
Yule talaka mara hizi.
Unampa moja. Unampa moja, alafu unampa 2 week. Unamsikilizia kwanza atasemaje. Ushanifahamu? Wewe ukimwona mwanamke anakwambia fua nguo, sijui kuna nazi, sijui kufanya nini, fanya nini, fanya nini, fanya nini. Mvivu tu huyo, anakupenda yule, sikushughulishe.
Ah.
Kwa hiyo kuandikisha moto jaribu kibiriti, si ndio?
Na kikilipua pa. Analipuka pa. Anatoka nje anarudi ndani.
Ah, kuna imeisha hiyo.
Fanyia kazi hilo.
Bora kazi brother. Shukrani bwana.
Mimi nafanya usafi. Wewe endelea kwa mawazo yako hapo.
Sasa hapo dadangu, mwanamke atakuwa nani? Mwanamume atakuwa nani?
Ndio hapo jiulize sasa.
Ah, sasa la kujiuliza, mimi naona kama wote wanawake. Na unamjua lakini mumewe, unaona mimi.
Kwani mume wake humjui?
Ah, mimi simjui.
Kwani wewe humjui Abei? Abei ndio mume wake.
Abei huyo Abei ndo mjua mimi.
Ndio huyo huyo.
Ndio vitendo vyote anafanya humo ndani.
Anafanya naye mwanamke.
Okay. Sasa dadangu unamshauri nini mwenzako?
Mimi nimemshauri kama mwanamke mwenzangu, ndoa haitakiwi iwe hivyo. Mwanamke huwezi wewe mwanamume afanye kila kitu halafu unachezea simu. Hiyo sio ndoa, utaachwa.
Anapika mume bwege, anafua mume bwege, anatandika kitanda mume bwege, na deki anapigishwa mume bwege.
Tajiri. Naona macho hapo kwenye simu, mashikio hapo kwenye TV. Una hatari wewe tajiri.
Okay.
Ah, karibu ndugu yangu.
Asante.
Lete maelekezo.
Tatizo wewe tajiri unakaa ndani sana.
Sasa jua kali la nje ulioni hilo?
Jua kali lakini kuna mambo matamu nje.
Anaambia wala haniachi. Sasa mimi nifanyeje kakangu?
Aha, basi hamna shida. Mimi acha niende na mizunguko yangu. Hayo mambo ya wanawake hayo. Watamalizana wenyewe.
Kwa hiyo rafiki yako unamsaidiaje?
Nikionana naye nitaongea naye. Akitaka kunisikiliza sawa, kutaka sawa.
Haya sawa.
Basi sawa sister, mimi na mizunguko yangu tutaonana baadaye.
Haya.
Kila kitu kwa fresh ndani.
Ndio.
Basi poa poa.
Kazi njema.
Poa.
Mambo gani matamu kwa Samia huko nje kuliko huko ndani, zaidi ya jua tu huko nje.
Hayo mambo matamu nikwambie. Kuna yule mwanetu mmoja yule. Yule noka naye pale geto moja pale. Mimi si unajua sina mambo mazuri, nimekodi tu chumba kimoja.
Huyu nani huyu yule mwanangu Side yule si?
Sio Side. Tatizo lako wewe unakariri majina ya kina Side.
Mume huyo mume bwege. Mume, mume, mume huyo mume bwege. Anapika, anafua, anatandika kitanda mume bwege. Anapika, anafua, anatandika kitanda huyo mume bwege. Anapika mume bwege, anafua mume bwege, anatandika kitanda mume bwege, na deki anapigishwa mume bwege.
Hebu nitazama tu hata kumaliza kukuna nazi bado.
Lakini sina kula hapa.
Sasa muda wote huo nakula, mimi nakula saa ngapi jamani?
Bwana, njoo kuna mwenyewe basi.
Wewe, naomba tusitaniane.
Sasa mimi nimeoa nimeolewa sasa.
Umenioa lakini vitu vingine wewe unafanya wewe.
Sasa mimi nafanya kunitana.
Sasa mimi kwani hapa nimekuja kufanya kazi?
Kwa hiyo umenioa mimi nimekuoa sasa. Wewe umeniambia kuna nazi na kuna nazi. Sasa hivi nakuwa kuna kunitana maneno. Sasa inakuwaje mambo kama haya?
Huyo anaitwa Bwana Abe. Na mambo yake ya bei bei tu. Yule tunakaa naye maskani pale, tunakaa naye maskani pamoja pale, kumjui?
Na bado sijamjua kabisa yani huyo. Abe.
Tatizo lako wewe unaingia maskani na kutoka. Yaani yupo hivi mrefu mrefu hivi, shombe shombe hivi. Au akija maskani nitakuja kukuonesha. Lakini sasa mazali mimi nakaa naye sehemu moja. Akija pale maskani nitafanya kukutonya tu.
Bado sijamjua. Sema sawa kama utakuja kunionyesha. Mchongo gani tena huko?
Mambo ni kusaidiana.
Lakini sinafanya.
Nioa. Kubali na kusaidia kazi.
Nasaidia lakini tena vipi mami?
Kondo hivyo. Huwezi kazi, nipe talaka yangu.
Sasa naweza kuachaje sasa?
Huwezi kuniacha ndio hivyo, pambana baba wewe.
Mimi nakupenda kuachaje. Sasa ungeniambia tangu mwanzo kama unapenda. Lakini unaambia kitu unafanya.
Kwani nimekwambia mimi sikupendi?
Mimi sitafanya.
Hujafanya nini?
Ndio hivyo nakupenda.
Sasa unanipenda afu akili zako hapo unaziweka wapi? Bado tu.
Tayari uko.
Hebu shika simu yangu. Yaani mtu mwenyewe umelegea.
Huyo mume bwege anapika, anafua, anatandika kitanda. Mume bwege anapika, anafua, anatandika kitanda. Huyo mume bwege anapika,
Mume bwege
anafua, anatandika kitanda, na deki anapigishwa,
mume bwege mume bwege mume bwege.